Kwa hiyo ndo nilikuwa na namba zake. Ndio maana nilikuwa nampigia sana sababu sikuwa na namba za msanii mwingine yoyote. Yeah.
Haikupi uoga kuona baadhi ya wasanii wengine wanatoka kwenye lebo nyingine akiwa yeye mwenyewe alishatoka kwenye lebo yake? Au yani nitakaa siku moja na mimi nitatoka kama ile ni hivi.
Kufikiria lazima unaweza ukafikiria, lakini huwezi jua yeye aliishi vipi na management yake. Huyo anayetoka kwenye management huwezi jua, sababu ni vitu ambavyo hawawekagi perfect kwamba wameviweka hadharani hivyo kaviona. Yeah. Kama ungekuwa unaweka hadharani hivyo kaviona, basi ungesema labda mimi sitofanya hiki na hiki na hiki na hiki, nitapita hapa. Yeah.
Juzi tumesikia kuna baadhi ya watu walikuwa hawajasaini mikataba na walikuwa wanafanya kazi. Wewe na Harmonize kuna mikataba yoyote au mnaishi kama familia na nyinyi au anakusaidia au imekaaje?
Mimi nimesaini mkataba
Saini mkataba. Fresh kabisa.
fresh kabisa.
Kuna vitu vingi wasanii mnapewaga, nyumba, magari, kwa sababu sasa hivi msanii brand after ndo umetambulisha lebo, bodyguard, pamba kali. Kwako vitu hivyo umeviona?
Bado sijapewa chochote kati ya hivyo vitu. Ila niwashukuru sababu wamenipa heshima ya kutambua kipaji changu. Yeah.
Baadaye ukiwa mkubwa ulishawaza kwamba ikitafika siku na mimi nitakuwa mkubwa kwenye lebo, kwa taingia wasanii wengine nitataka mimi kutoka, labda niwache wengine wapate nafasi, ama una ile love kwamba mimi nitakufa na lebo?
Sasa inategemea bro, hiyo ni mipango ya Mungu, inategemea atakavyokuwa huko mbele. Yeah.
Okay. Sawa. YouTube tayari iko kazi moja. Plani za kuachia labda ngoma nyingine ama EP ama album ama chochote, kwa sababu album yeye katoka kutambulisha album yake hivi karibuni tu.
Yeah. Sasa hiyo ni mipango ya management. Sasa management ndo anajua huyu anaachia kazi hii, huyu anaachia EP, huyu anaachia hivi, kwa ni mipango ya management.
Na wewe ni kazi yako kurekodi kuapa.
Kurekodi kuwapa kazi sasa.
Okay.
Yeah.
Lakini kufanya naye kazi so far mpaka sasa hivi unaonaje, yani ile timu, ushirikiano?
Mimi najisikia furaha kwa kweli kwa sababu hawajawahi kunionyesha kitu kibaya. Yaani sijaona baya kwa upande wao.
Okay.
Yeah.
Kwanza management, mama yake.
Yeah.
Okay. Msanii gani aliposti kazi yako au mtu gani maarufu uliona amekusupport alafu kutegemea na ukafurahi? Sababu watu wengi waliposti cover ya wimbo wako.
Kwa kweli mimi cha kusema ni kwamba niwashukuru tu wote walioniposti, sababu wote walioniposti watu wakubwa na sikutegemea pia. Kwa hiyo niwashukuru tu wote walioniposti, niwape asante pia, nawashukuru sana. Pia waendelee kunisupport sababu nahitaji support yao sana. Bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna mziki wa Ibraah, kwa hiyo nahitaji sana support yao.
Okay.
Yeah.
Umetuambia kuhusiana na maisha binafsi, hujatugusia mahusiano au bado kwanza? Maana wataanza DM, tunajua zitakuwa nyingi sasa hivi.
Kwa mahusiano, nishawahi kuwa na mahusiano lakini ni before, ila sasa hivi sina mahusiano yoyote.
Sasa hivi wewe kama wewe.
Yeah.
Na fresh tu akitokea au moja kipaumbele ukaambiwa fanya kwanza kazi, mahusiano baadaye.
Tuanze kwanza kazi kwanza, tupate kwanza hata kagari basi.
Au na target ni gari kwamba ofisi ama wewe mwenyewe kwa hela yako.
Tunapige kazi kwanza, huwezi kupata vitu kama hujafanya kazi, inabidi upige kazi upate vitu, then maisha yaendelee.
Okay. YouTube sasa hivi video yako ya mtu akitazama, sorry tunayo hapo, ngoja tu preview. Nilikuwa naangalia audio ina kwa siku 5 ina views 89K. Alafu video ina 260,000. Of course kwa hatua za mwanzoni mwanzoni ni ngumu pia kuzipata. Unajisikiaje ukiona wengine wasanii ni wapya na wanapata views wengi YouTube, wasinge mtu kapiga milioni, milioni 2 na umeanza naye? Yaani wewe unatambulishwa naye anatambulishwa, alafu yeye ana views yao na wewe una views yao.
Mimi najisikia vizuri kwa sababu kila mtu unajua ana riziki yake. Kwa labda hicho ndo alichoniandikia Mwenyezi Mungu, kwa siwezi kusema ni vibaya. Yeah.
Okay. Ibra anajibu shoti, unafundisha nini? Eti wamefundisha nini? Swali gani nyingine unayo? Ndio, na swali gani nyingine? Sawa, kuna wasanii wote ambao unatamani kufanya nao kazi so far mpaka sasa hivi ambao ni wakubwa wako tayari?
Wasanii, kila msanii ambaye anafanya vizuri, so tuwe pawe tuna maelewano, tunaweza kufanya kazi. Kila msanii yote ambaye anafanya vizuri, mimi niko tayari kufanya naye kazi. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikiona kwenye Konde, kwa Konde Boy Harmonize ambacho either ni hatua alishafika kwenye tuzo afu akuchukua, ila wewe unatamani na unaamini ikitokea siku umepata hiyo nafasi hutoikosa hiyo tuzo?
Au hiyo level, hiyo nafasi?
Kwa kweli. Hilo swali mwanangu, narudia tena hilo swali.
Harmonize ulikuwa unamfuatilia kiasi kwamba hadi ukatamani kufanya naye kazi. Kuna levels ambazo kubwa za kimataifa alifika, either ni za tuzo au kwenye chati au kwenye nini ambazo wewe unazitamani na unaamini ukifika hiyo sehemu hutofanya mchezo. Kama ni tuzo una uhakika utoiacha, utaibeba.
Hiyo bro inakuwa ni mipango ya Mungu kwa sababu tunzo huwezi kujipangia wewe unachukua, huwezi jua mashabiki watareact vipi kuhusu wewe, kwa inategemea, hiyo ni mipango ya Mungu bro.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani kinakufurahisha kwa sasa hivi kina kwenye tasnia ya muziki ambacho kinaendelea, au hata ngoma ambao unaisikiliza sana tofauti na ya kwako?
Kitu kinachonifurahisha sasa hivi kwenye muziki ni kwamba kuna changamoto nyingi, watu wanatoa ngoma kali. Kila mtu ambaye anajipanga kutoa ngoma anatoa ngoma kali, ngoma madude ya kwenda tu. Yeah, hivyo.
Ngoma kali tatu ambazo
Yaani mjini kumechangamka yani. Yeah.
tatu kali ambazo umezisikiliza ni zipi na zipi?
Bro, nasikiliza muziki wa kila mtu. Mtu anayefanya tu muziki mzuri mimi nasikiliza. Kuona nasikiliza nyimbo nyingi tofauti tofauti. Yeah. Alafu kila ngoma ina uzuri wake, yani kila ngoma unaosikiza na uzuri wake, kwa hivyo.